KTN, Nairobi.
Kwingineko, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Mombasa walikusanyika katika uwanja wa michezo wa Burhani katika kuadhimisha Siku ya Afya Duniani kupitia matembezi yaliyoandaliwa na jamii ya Dawoodi Bohra. Matembezi hayo yalijumuisha mazoezi ya viungo na upimaji afya bure, ikiwa ni pamoja na vipimo vya sukari na shinikizo la damu kwa lengo la kuhamasisha utambuzi wa mapema wa magonjwa yasiyoambukiza. Waziri ya maafisa mkuu wa afya katika kaunti ya Mombasa, Daniel Manyala, aliwataka wakazi kukumbatia huduma za afya za kinga, akiangazia maendeleo katika utoaji wa huduma za afya kwa wote na kutoa wito wa matumizi salama ya barabara.
This is a very important day to humanity and the world at large. And we are here as the people of Mombasa to just re-emphasize the need for communities and the people of Mombasa to work together, and that we must all work towards realizing that health is only going to be sustainable if we make it a human, an environment and animal affair. Sasa ni muhimu sote tuhakikishe kuwa tumekuwa healthy, na njia mojawapo ya kuwa healthy ni kufanya mazoezi na kutembea ndio mojawapo ya njia hizi.
Let us all pray that we all remain healthy.
What we are doing today is celebrating, actualizing one of the pillars, that's exercise by walking. So we encourage all people to walk, the simplest exercise to do so that you can keep healthy.
Mazungumzo ya kutafuta mwafaka wa kivita baina ya Marekani na Iran yamegonga mwamba huku